Shalom shalom, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini u mzima wa afya na sisi ni wazima na baraka za Mwenyezi Mungu zinaendelea kutulinda. Ni wasaa huu ambao tuko hapa, tuko nyumbani kwa pasta wetu mpendwa, Pasta Fumbo. Sisi kama vijana, I mean mabachelor, tumeamua na tumeona Jumapili ya siku ya leo, Jumapili ya tarehe 4 isipite bure, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana bila kutoka out, na out yetu ya siku ya leo tuko hapa, tuko mahali hapa nyumbani kwetu kwa wazazi wetu wa kiroho. Na mahali hapo naweza kaniona niko peke yangu, lakini niko na timu kubwa ambayo iko nyuma yangu, iko ndani, wanaendelea kupata baraka za Bwana, wanaendelea kubarikiwa. Bila kupoteza muda, nikukaribisha wewe, karibu ndani na utapata kubarikiwa. Come on.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mzazi nawashauri msiogope maisha. Wapo wengine kweli wanaanzia chini kwenye mkeka. Mimi nimeshuhudia ndoa nyingi hapo kanisani kwetu. Mtu mmoja, sitomtaja jina, alioa alianzia maisha ya chini. Alikuwa na godoro na mkeka, amefunga harusi, tumefanya sherehe nzuri, amepata vyombo vizuri, lakini maisha yameanza chini, godoro lake na mkeka. Lakini leo wako mbali. Na wakati mwingine Mungu anatamani tukianzia chini tunajifunza. Hata kama utaoa, hutomnyanyasa mtoto wa watu. Kwa sababu mlianza wote chini. Inakuwaje leo umnyanyase? Mlianza wote chini na mkamtegemea Mungu akawapa familia, hata mmekuwa na maisha mazuri, lakini lazima mkumbuke tulianza wapi? Chini. Sasa kama mlianzia chini, hata kama Mungu anawabariki, anawapa watoto wazuri, anawapa kazi kama alivyosema mchungaji wetu leo. Walishe watoto hata nyama, walishe hata mboga nzuri. Siku moja mtoe hata mke wako out. Kwa mabinti zangu nawashauri msiogope. Maisha ni ya kawaida tu. Maisha ni kuwa na imani, kumtazama Mungu atanisaidia. Maisha ni kujitoa, ni kufanya kazi kwa bidii, sio kwa ulegevu. Sasa hivi tuko katika wimbi la vitu vingi. Kwa hata kama mume wako bado hajapata ajira ya kazi, Mungu anazo njia nyingi, anakutazama wewe uaminifu wako. Lakini vile mnavyotoa mbele za Mungu, mnamtolea Mungu, mnampenda Mungu, mnaenda katika ibada, vile Mungu baadaye anafanya nini? Anawafungulia milango. Kwa hiyo msiogope. Wewe binti, yamkini wakati mwingine muda wako wa kuolewa umefika kabisa, lakini unakuwa ni mtu kama vile wa kupotezea kitu fulani au kijana. Kiukweli kama mimi nakwazika sana. Natamani kuona vijana mnaoa, hatutamani kuona vijana mnamtenda Mungu dhambi. Unachumbiwa miaka 3, huo ni uchumba
Au chumba.
au batili? Natukwaza. Mchumbie binti na nyinyi wanangu wa kike basi ondoni mapozi. Unaanza kuuliza si una meza, una TV, wewe unayo? Mkianza wote heshima itakuwepo. Si ndio eh? Mkianza wote heshima itakuwepo. Hata kudharau. Mimi mume wangu hawezi kunidharau. Anafahamu tumeanza wapi. Hata kama ndugu angefanya papa papa papa, lakini ananiheshimu. Anajua tumeanzia wapi. Kwa hiyo hebu msio watu wa kukwepa kwepa kuona kama mimi au huyu kaka naye ni Mungu amemuumba. Kwa hiyo tutoe mapozi. Nakuja kwa vijana pia. Msione wadada kama miti kanisani. Naenda kuchumbia huko. Mnawacha dada zenu kanisani, nani awaoe? Msione wenzenu kama miti. Kwani msikia hisia? Yaani kwa wadada wote huwezi kusikia hata mmoja kwamba anaingia katika moyo wako. Kwa hiyo msione wenzenu kama miti. Tunatamani kuona ndoa nzuri, tunatamani kusherehekea, tunatamani kucheza. Wengine mmeshavuka miaka, wako wadogo zenu wanawatazama hivi. Kwa mfano rafiki jamani anaoa lini?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Hosea Emmanuel kama nilivyojitambulisha mwanzo. Swali langu ni moja kwa mama kwamba nataka nijue utofauti kati ya maisha ya kanisani na maisha ya nyumbani. Mzee akiwa nyumbani ni nani? Yaani anakuwaje? Unawezaje kuhandle kama mama maisha ya kanisani na nyumbani? Amen.
Akiwa nyumbani nakuwa kama nani? Si ndio? Akiwa nyumbani, akiwa kanisani, kwa mfano mume wangu mimi si mchungaji. Akiwa kanisani ni mchungaji wa wote, hata mimi ni mchungaji wangu. Lakini akiwa nyumbani ni mume wangu.
Hivi kwa nini asilimia kubwa ya mabinti wa kilokole, naweza nikatumia hilo neno wa kiroho, wanapofuatwa labda na mwanaume, labda anaenda kumwambia kwamba mimi niko kwenye maombi na Mungu amenionyesha kwamba wewe ndiye mwenzangu wa maisha.
Nataka nifahamu kwa nini kwa experience ambayo mimi labda nimepita pita kwa ambao nimewauliza wengi, unakuta almost ya wasichana wengi anakwambia wavulana wengi sana wa kilokole anakufuata na kutishia, nimeonyeshwa na Mungu. Na nilitaka nifahamu kwamba je, ni kwa nini huwa wapendi hivyo? Alafu swali la pili ni kwamba nilikuwa nauliza kwa nini mabinti wengi wa kiroho anapopatwa na mwanaume labda anamhitaji labda kuwa mwenza, anamwambia kwamba sina amani ya moyo, naomba niombe. Je, kuna uhakika hiyo asilimia ngapi kwamba kwa maisha ambayo umeishi kuanzia ubinti mpaka sasa hivi ni kweli mabinti waga wanaomba kweli tunapokuwa au wanatupangaga tu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mlinoti mwanzo nilisema upendo una nguvu. Mwingine anaweza kusema kwamba nimeonyeshwa. Umeonyeshwaje?
Hapo mama. Ni muongo hajaonyeshwa.
Wapo wanaoonyeshwa na yupo ambaye mtu labda kwa mfano yamkini kwa tamaa zake tu, lakini nimesema upendo una nguvu. Unaweza ukamfuata binti yamkini ameomba muda mrefu, Mungu natamani na mimi nipate ndoa nzuri. Sasa wapo wengine ambao kama kwa mfano anaweza akasema kwamba ngoja nikaombe, na mwingine aombi. Kwa mfano kama mimi nimewatolea ushuhuda wangu, mimi mume wangu alinichumbia, mimi nilishaomba. Lakini kuna ile kama vile unapotezea potezea fulani, lakini nilishaomba. Tumekaa kama siku chache tu nikatoa majibu, nasikia amani moyoni. Ile ni amani ya moyo. Kama asikii usimng'ang'anize. Unaweza ukamng'ang'aniza kwamba natamani nikuoe, alafu baadaye akaenda akakusumbua. Maisha ya ndoa sio uchumba. Uchumba utavunjika tu. Kwamba umemchumbia, nimeenda kwa mchungaji, bwana mimi sisikii tena amani. Mchungaji hata kulazimisha uoe. Lakini maisha ya ndoa sio uchumba. Ni kujikana, kusikia moyoni kweli nimempenda, amekujibu nimekupenda, niko tayari kufunga ndoa na wewe. Ni maisha marefu. Nimesema tofauti na uchumba. Uchumba unaweza ukavunja, lakini sio ndoa. Na huwezi kumuoa mtu kwa kumlazimisha asikie kutoka moyoni.
Jina langu naitwa Yasinta Kiwia kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo. Swali langu kwako mama. Kwanza mimi ni mtu ambaye huwa nakutana na wamama wengi sana kwa sababu ya kazi zangu, saluni nini. Kwa hiyo changamoto ambayo mimi huwa nasikia watu wengi wanasema ni kurudishwa nyuma, sasa kwa wanaume, yani kurudisha wanawake nyuma. Kwa hiyo unakuta kama mimi ni tayari nimeshakuwa mtu ambaye na biashara zangu na kazi zangu. Halafu naolewa, mwanaume hataki nifanye biashara yoyote, nifanye kazi yoyote, nikae tu nyumbani. Kazi yangu ni kupika, kuzaa basi. Yaani hiyo kitu inafanya tunaanza kuogopa. Kwa sababu tushazoea kupata kipato, kutatua changamoto zetu na familia. Lakini unakuta kwa mfano kuna wengine wamesoma na wazazi wao kwa hali ngumu sana. Alafu anaolewa, hatakiwi hata kufanya kazi. Anafanya kazi ya kuombaomba tu, na muda mwingine si unajua maisha yanakuwa magumu, changamoto, na mtu ukishakuwa na familia mambo yanakuwa mengi. Mama, wewe hapo unawaambiaje vijana au unatuambiaje sisi ambao tunaogopa?
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msiogope. Wapo wanaume wengine wana mifumo dume. Lakini sasa wewe kama mama ndio umeingia kwenye ndoa, tunaye Mungu. Tumeombewa unyenyekevu. Hata kama ungekuwa na hela nyingi, unaweza ukaambiwa mimi sitaki ufanye hiki, lakini sisi kikubwa tunachomtazama Mungu na magoti. Wakati mwingine anaweza akatumiwa na ibilisi, wewe pasipo kujua kama mwanamke jukumu langu ni kufanya nini? Ni kumwambia Mungu hapana. Natamani na mimi ningekuwa na kazi yangu, au natamani ningekuwa na biashara, watoto wanaenda vyuo, wakati mwingine baba kama baba, wakati mwingine anaweza akasema amekosa, si ndio? Lakini una kazi yako utasapoti. Mimi nashauri usifanye haraka, hebu omba. Wakati mwingine tafuta muda, kaa muelimishe. Mwambie mume wangu natamani nifanye hiki kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya faida ya familia yetu. Natamani nikusaidie hata kama umenunua kiwanja, basi at least na mimi nichangie hata hela ya matofali. Mwanaume mwelewa atakuelewa. Kama ni wale wa mifumo dume, ingia magotini.
Ndio. Ya, kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kabisa. Lakini sasa je, tunawezaje kutengeneza sasa mazingira ya maisha yetu tena tukafanya kazi vizuri na tukaweza kumtumikia Mungu na kugundua mazingira ambayo yanaweza kutusaidia sisi kusimama kwamba nina huduma gani kanisani, nifanye nini? Nafasi ya kijana katika kumtumikia Mungu, wewe unaizungumziaje hiyo?
Asifiwe. Nimesema hata kama una mali, Unafanya kazi, unafanya biashara, lakini Mungu ni namba moja, kwa sababu Mungu ndiye anayetupa. Ya usifike sehemu ukabezi sana katika kazi zako ukaona kwamba sasa Mungu pembeni. Hapana, tunafanya vyote. Tunamtumikia Mungu, tunafanya kazi pamoja na kumtumikia Mungu. Kwa mfano kama kanisani tunajenga gorofa. Lakini wengi wamemgusa Mungu kupitia kazi zao wanazozifanya, lakini sisi tumeona Mungu anazidi kufungua milango. Watu wameshuhudia, wengine wanapata kazi, wengine wamepata wachumba. Mwaka huu kuna harusi nyingi sana, lakini wanamgusa Mungu kupitia zile pesa zao ambazo Mungu amewapa. Tusio wachoyo kwa Mungu wetu.
Tukija kwenye namna nzuri ambayo inaweza kutusaidia sasa sisi kama vijana kuishi vizuri kama familia ya Mafiga. Sio tu Mafiga, kuna watu ambao tunaamini kwamba nakuwa nina uwezo wa kuishi maisha ya kuwagusa watu wengine nikiwa tu kanisani, yani nakuwa naonekana labda nipo na kina Meki, kina Devi, kina Rutu na watu wengine, labda mna kina nani Alex, mnafanya vitu vingi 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 kwa kushirikiana. Lakini unakuta labda kuna watu ambao ukitoka nje ya kanisani hauna ushirika na watu wengine. Unaizungumzia sasa ile mazingira ya sisi kutengeneza kuishi vizuri na watu wengine mtaani, lakini pia kanisani kwa ujumla. Hilo wewe unaweza kutupa faida ya umewahi labda hata wewe ukatupa ushuhuda kwamba ulivyokuwa binti kuna mazingira ambayo, kwa sababu userious sana pia wakati mwingine kwa wadada inawafanya vijana waogope kwamba hey, huyu mbona akiingia kanisani katoka tu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo nafasi ya kushirikiana pamoja na watu wengine.
Nafasi ya kushirikiana na watu wengine nje, tunapokaa mtaani tunaishi na raia, si ndio? Tunaishi na majirani zetu. Unajitoa hata katika shughuli zao. Wakati mwingine wanakuwa na sherehe, kwa mfano harusi au changamoto za misiba, tunajitoa ili sasa wao wamjue Mungu wetu. Wale wanajifunza wakati mwingine kwa kuona, si ndio? Kunaweza kuwa kuna misiba nimesema au sherehe. Wewe kama tuseme kama mwananchi, si ndio? Unatakiwa ushirikiane nao ili hata kama ukiwashuhudia maneno ya Mungu watajua kweli huyu Mungu wake hapana yuko vizuri. Wanavutwa pia na vile ambavyo unavyokuwa, unavyojitoa. Lakini pia kanisani, wewe kama mtumishi au mshirika usio wa kukimbia. Wengine kikweli akimaliza tu ibada ameshakimbia, hataki kusalimiana na watu. Hapana, unatakiwa usalimiane na watu ili kujenga undugu na kujenga ufalme wa Mungu, ili kutambuana vizuri. Ukiwa kukimbia kukimbia utapishana na miujiza yako.
Swali letu ni kwamba ikitokea yani itatusaidia, tutawezaje kufahamu na kujua aina ya watu sahihi ambao tunaweza tukaingia nao kwenye maisha ya ndoa wakati tayari tulishawapenda? Yani kuna ile mtu anaanza kumpenda tu mtu hajamfanyia research na nini, yani hajataka hata kujua yani upoje, tabia na nini, akajikuta tu amempenda. Sasa anawezaje kuingia kwenye maisha ya ndoa na mtu ambaye amempenda kabla hajafahamu zaidi kuhusu yeye, na atagunduaje kwamba yule mtu ni sahihi watakapoanza safari ya maisha? Karibu mama.
Kujua mtu sahihi, kwanza upendo una nguvu. Upendo una nguvu, una nguvu sana. Wewe kama kijana, wakati umefika, mfano wako, wakati umefika. Sio kwamba yani kuna hisia kwamba nimemwona dada fulani, natamani nianze naye maisha. Sio kwa kumchezea au kwa kumchafua. Iko hisia kutoka moyoni. Unasikia katika vilindi vya moyo wako. Hata binti naye wakati unakuwa umeshafika, si tunaomba jamani, alishaomba. Mfano wangu mimi niliomba Mungu. Sikuwa Morogoro, nilikuwa naishi Kilosa. Lakini nilipata mchumba. Siwezi kusema kwamba alikuwa sahihi au hakuwa sahihi. Nimeenda naye kwenye mahusiano kama miezi mitano. Mwezi wa 6 tunatarajia sasa kufanya process za kutangaza uchumba na kwenda kwa wazazi. Lakini niseme bahati nzuri si bahati mbaya, hivyo mtumishi wa Mungu akawa ametangulia amekufa. Lakini Mungu ni mwaminifu, alivyokufa siku ule upendo, unasikiaje moyoni? Unasikia maumivu. Lakini nikatoka katika lile eneo nikaa nimekuja huku. Kabla ya kuja huku nililala nikaota ndoto kwamba nina safari ndefu sana, lakini pia naolewa na mtu ambaye sijawahi kumuona. Morogoro napita, naenda Dar, naenda Kilosa, naenda Iringa. Nikaota hiyo ndoto nikiwa maeneo ya Morogoro, nimempata mtu, lakini sasa najiuliza mbona huyu mtu simjui? Lakini upendo una nguvu, nimesema. Nimekuja Morogoro, mimi nimekaa kama miezi 3, mwezi wa 4 nikawa nimechumbiwa.
Lakini nilikuwa ni mhitaji, nilipoteza. Na nikakumbuka ile ndoto niliyoota kwamba nilipata mchumba ambaye simfahamu, lakini nirudi magotini kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akanikumbusha. Sasa si nilikuwa mhitaji, nawezaje kuanza kukataa? Niliomba Mungu, moyoni nimesikia amenipenda, nimesema upendo una nguvu. Nikajikuta tumeshaanza mahusiano, ameenda kutoa mahali kwetu, tukafanya process za kutangaza uchumba, baadaye tukafanya utaratibu wa kufunga ndoa. Ni upendo.